Natural mistake flowing to the air. Natural ni maumbile ya Allah vile ameumba binadamu, wanyama, mbingu, ardhi, majini, samaki. Hiyo ndiyo natural mistake. Ni dhambi, ni kosa. Kwa hiyo anasema is a natural mistake flowing to the air. Kwa Kiswahili anasema ni dhambi la Mwenyezi Mungu alilolifanya, flowing to the air, na linaendelea juu ya hewa mpaka siku ya Kiyama. Mungu ana dhambi, Waislamu? Lakini huyu anasemaje? Is a natural mistake flowing to the air, yani ni kosa la muumbaji Allah alilolifanya na litaendelea mpaka siku ya Kiyama. Wewe unaonaje kigongo? Unasikia raha? Gubum pumbu is a natural mistake flowing to the air. Kwa Kiswahili ni kosa la Mungu alilolifanya na litaendelea. Kumbavu na katika na hujui una kufuru. Kwa maana hiyo, Bob Marley ni mmoja katika wale mafreemasoni wakubwa ama madevil worshiper wakubwa ambao walitamba na ameacha historia mpaka leo anakumbukwa Bob Marley, na kuna siku rasmi Church of Satan wameitenga. Ikifika hiyo siku dunia mzima wanasherehekea kumkumbuka Bob, na hiyo siku inaitwa Bob's Day, siku ya kumkumbuka kafiri huyu Bob Marley. Wakati mwisho alipokuwa anataka kutoka kwenye Church of Satan haikuwezekana, na akaanza kuimba nyimbo za kubom kanisa hilo, na moja katika nyimbo hizo inaitwa Buffalo and Soldiers. Mbele kule anasema stolen from Africa go to America, stolen from Africa, wanapora, wanaiba Africa, go to America, alafu wanasafirisha kwao Marekani ule utajiri ambao wanaupora kwenye continent hii ya Afrika ambao ni continent moja billionaire. Ndio kichunguza hata Congo tangu haijapata freedom from Belgium, Waamerika wanaiba mbao za mvule hadi leo. Vile vita vinavyoendelea Congo vinasponsiwa na wao, si eti ni Wakongo wanauana. Hakuna watu wanapendana zaidi kama Waafrika, lakini tunapiganishwa kwa sababu wanasema war is a business, vita ni biashara. Mwanamuziki wa pili ambaye ni devil worshiper mkubwa zaidi ni Mwamerika mweusi ambaye anapenda kusonga sana na nyimbo zake munazo mpaka hapa Kwale mnazisikiliza, na amezaliwa mwaka wa 1971. Jina alilopewa na babake na mamake anaitwa Mr. Calvin Cardoza, lakini nikisema Calvin Cardoza huwezi kumgundua rais. Jina maarufu analojulikana nalo anajiita Snoopy Dogg. Nikisema Snoopy Dogg tayari wengi washamgundua kwa sababu ndiyo jina analolitumia la maarufu. Jamaa huyu anaabudu shetani vibaya sana, na hata nyimbo alizoimba nyingi zinamtangaza Ibilisi kuwa ndiye Mungu wa dunia hii. Yeye ni mfalme wa rap. Afadhali Bob alikuwa ni mtu wa reggae, huyu ni president wa rap in US. Ana rap moja na ana rap nyingi zilizomtukana Mungu, lakini moja katika hizo ana rap moja anaimba kafiri huyu. Anasemaje? If you come my home, see my boss Baradoxinatus, Doxinatus Baradoxinatus. If you come my home, see my boss Baradoxinatus. If you come my home, ukija nyumbani kwetu, see my boss, na uone tajiri yangu, but dog senatus. Nini maana ya neno dog senatus? Wengi tumesoma Kiingereza, tunajua dog maana yake ni umbwa. Dog kila mtu anajua ni umbwa. Si haieleweki.
Natas ndio umeenda shimoni kabisa. Lakini nini maana neno Dog Sinatas ambao Snoopy Dogg akiwa Amerika anaimba kwenye rapu zake? Wacha nikuambie kitu. Maneno haya nilishtuka yaliyoandikwa Dog Sinatas nilipoyaona kwenye mlango wa kanisa la shetani lililoko Nairobi, sehemu inayoitwa Milimani. Ukipanda basi hapa Mombasa, ukifika Nairobi, ukishuka pale stage ya mabasi, nenda uliza mahali panaitwa Kencom. Ukifika Kencom, chukua gari ya kwenda Hurlingham, mwambie kondakta niteremshe stage ya kwa shetani, bas inaitwa hivyo. Anakupeleka mpaka NSSF building pale chini, mkono wako wa kulia chini kuna hoteli ya Serena, juu hapa panaitwa Milimani, ndio kuna hilo kanisa la shetani, headquarter ya East Africa. Kwenye mlango wa hilo kanisa ndio pameandikwa DOG SINATAS, Dog Sinatas, maneno ambayo Snoopy Dogg anayaongea akiwa kwenye carnival mbalimbali huko Amerika na kuimba, yameandikwa kwenye mlango wa hilo kanisa, Dog Sinatas. Nini maana ya neno Dog Sinatas? Huwezi kugundua rahisi, lakini ukija kwa wataalamu ambao wamechimba mambo ya Freemasonry watakwambia nini maana ya neno Dog Sinatas. Hebu andika neno dog, D-O-G, alafu andika neno S-I-C, alafu andika neno N-A-T-A-S, inasomeka Dog C Natas. Alafu anza right, ukitaka kujua maana yake, anza right urudi left, utaona linasomeka Satan is God, yani Ibilisi maluni ndiye Mungu. Kwa hivyo anaimba yule, hana wasiwasi. If you come my home really see my boss, Dog Sinatas. Yani ukija nyumbani kwetu uone tajiri yangu, lakini ujue shetani ndiye Mungu. Lakini ameweka vice versa, Dog Sinatas, Satan is God. Ndio hizo nyimbo mnasikiliza vijana wenu katika mabanda ya video, na wanaharibikia hapo wengi hawa. Wanaharibikia hapo wengi katika hawa vijana. Mwanamuziki wa tatu, naenda haraka haraka kwa sababu ya dakika nilizopewa ni kidogo. Mwanamuziki wa tatu anayeabudu shetani ni mheshimiwa anayejulikana kama Shaggy. Shaggy ni Freemason mkubwa, na kwa mara ya kwanza Shaggy kuja Nairobi, Kenya, kuna mtoto mmoja alijitoa sadaka akajiua. Akajiua kwa sababu eti baba yake alimzuia asiende carnival kumuona mheshimiwa Shaggy. Na katika nyimbo zake anazomkufuru nazo Allah na kumtukana Mungu huyu Shaggy, moja inaitwa Strength of a Woman. Sijui kama Ismaili huko ametoka. Inaitwa Strength of a Woman, yani maanake nguvu ya mwanamke. Tafuta CD ya Shaggy, mwambie mwenye kuuza ile nyimbo inaitwa Strength of a Woman iko wapi? I wanna go is a woman. Yani anaimba, anasema mimi nashangaa hii dunia iliumbwaje, kwa sababu najua Mungu ni mwanamke. Najua Mungu ni mwanamke. Me, I wonder how this world was made. I wonder God if he's a woman. Yani mimi nashangaa hii dunia iliumbwaje, kwani si Mungu ni mwanamke jamani? Nyimbo inapigwa inaitwa Strength of a Woman. Na wengi wakienda pale kwenye carnival, ama hujaenda kwenye carnival lakini uko nyumbani kwako na hiyo CD ikigongwa na wewe si unacheza I wanna go as a woman, kumbavu na kufuru huku unacheza una habari. Hivi ndivyo Church of Satan inafanya biashara ya kuwapeleka watu jahannam bila wewe mwenyewe kujigundua kama unaelekea motoni. Ndugu Waislamu, musician ni wengi ambao ni mamemba from the Church of Satan. Wote. Rihanna ni mmoja wao. Kwanza Rihanna ameimba nyimbo ya kumtukana Allah vibaya. Ni Freemason mkubwa Rihanna. Tena hata kuna nyimbo nyingine ameiimba Ya kuambia watu msijaribu ama msikubali kuwa chini ya Mwenyezi Mungu, msikubali. Rihanna, na hiyo nyimbo inaitwa Umbrella. Umbrella, wengi hawajagundua nini maana hiyo nyimbo. Anasemaje? I don't wanna to be under umbrella, ela ela e e la la. I don't wanna to be under umbrella, sitaki mimi kuwa chini ya mwavuli. Ela ni jina la Mwenyezi Mungu katika lugha ya Kispanish. Wanaita Ela, Waarabu tunaita Allah. Kwa hivyo anaposema I don't wanna to be under umbrella Ela, yani maanake sitaki kuwa chini ya Mwenyezi Mungu, sitaki. Mbele huko unasikia anasema la la, anakana, anasema hakuna Mungu na Mungu hayuko. Unaonaje wewe kigongo wewe unavyosikia raha? I don't wanna to be under umbrella, ela ela e, unakufuru na hujielewi. Na hivi ndivyo watu wanavyokufurishwa na Ibilisi bila ya wao wenyewe kujigundua. Sasa basi, Ibilisi tuna kumbukumbu kwenye Qur'ani, Allah anasema aliwavua nguo baba yetu Adam na mama yetu Hawa katika ile janna. Allah amehadithia maneno hayo kwenye Qur'ani. Sasa Ibilisi huyu ameanza kuwavua nguo na wanaume bila wao wenyewe kujijua kama wanavuliwa nguo na Ibilisi lana aliyelaaniwa na Allah. Hawa hawa the devil famous musicians wameleta style ya watu kwenda uchi, na vijana wengi wa Kiislamu na wa Kikristo na vijana wa wale ambao hawana dini wameikubali, na wao wameanza kwenda uchi, lakini step by step. Famous devil musician wakina Snoop Dogg, wakina Lil Wayne na wengineo, kwenye carnival zao wakiwa kwenye show, kuna vile wanavaa mavazi ya kuwa wako uchi, na vijana wengi wamebeba hiyo style, wanakwenda uchi barabarani wakidai kuwa ni latest fashion. Nini hii style? Kwa Kiswahili mimi nimeipatia jina, inaitwa muharisho style. Muharisho style inamaanisha nini? Ni kijana wa Kiislamu ama kijana wa Kikristo aende dukani anunue jeans. Wacha tusubiri adhana kidogo halafu tuendelee. Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma salatu ala sayyidina Muhammad darajat ar-rafi'a ba'th maqama mahmudan allati wa'ata innaka la tukhlifu. Naam. Muharisho style ni style ambayo watu wanakwenda dukani kununua jinzi, alafu hiyo jinzi akishainunua, badala ya kuifunga kwenye kiuno hapa, na si eti huku kuna miba, yaweza ikafika kabisa paka juu, lakini ameinunua na amenunua na mkanda. Badala hiyo jinzi aifunge kwenye kiuno hapa, yeye anaifunga katikati ya makalio hapa, yani makalio yake nusu yako nje, nusu ndo hiyo jinzi ameipitishia hapo. Akitembea suruali ya ndani inaonekana. Muulize, ni nabii yupi aliyeleta hii? Nabii yupi aliyeleta hiyo? Hakuna. Swahaba yupi wa mtume kaleta hiyo? Hakuna. Haya, hao makhalifa wanne? Hakuna. Nani ameleta staili hii ya kijana wa Kiislamu ama wa Kikristo kuvaa jinzi unaifunga katikati ya makalio? Yani kijana wa Kiislamu ama wa Kikristo akikupita, ukimwangalia utadhani haja ndogo na kubwa zote zimekubaliana, sasa zinataka kuporomoka zote mbili kwa pamoja. Na yeye anavaa kiatu namba 7, anaenda kununua kiatu namba 20, mbele kimeenuka kama mashini ya ufuta. Yani akikata kona kiatu kile kinatangulia kabla yeye mwenyewe hajafika. Bega lingine chini, lingine juu, anajiona mudi wa nchi kavu, kumbe ni bwege la nchi kavu, halina mpango wowote. Ndugu Waislamu, Ibilisi amevizia watu wengi sana kwa barabara mbalimbali, Na hivi ninavyowaeleza, huyu jamaa amemiliki 75% ya watu walioko ulimwenguni, ashawa confuse na ashawaingiza katika gunia lake. Freemasons wanatumia michezo mbalimbali, licha ya wanamuziki na michezo mbalimbali wanaitumia wao na ni yao. Mfano katika michezo ya Freemasonry mmoja unajulikana kama WWF, yani kwa urefu maana yake World Wrestling Federation. Kila mtu, hakuna asiyejua wrestling hapo, wote tunajua wrestling. Lakini ushawahi kujiuliza wewe wrestling ni nini? Na je, unadhani ile wrestling ni kweli? Wrestling sio kweli, ndugu Muislamu. Ukweli tunaukubali pale baada ya kufanya investigation ni kwamba watu wamefura, wamekula ile chemical, wamedungwa sindano, mishipa imefura, vifua, hiyo tunakubali. Lakini namna ule mchezo unavyochezwa ni uongo, hauchezwi hivyo, wanaongezea uongo kupitia computer trick. Na kwa sababu ni uongo, wanakuambia wakimaliza, please don't try this, kisha wanakuambia WWF Entertainment, yani kifurahisho au mchezo wa kuigiza. Si kweli. Ndio anakuambia please don't try this, usijaribu hii. Wewe unaona mtu ananyanyuliwa alafu analetwa na kichwa na pondwa na chini pap, alafu huyo huyo atainuka apige mwenzake. Kwani unadhani hapa yeye ana shoko mzoba hapa kwenye shingo? Hebu jaribu wewe uone kama hatukupeleki makaburini. Kwa hivyo ni uongo ule, wanakupotosheni, wanawapotezea nyinyi Waislamu wakati, badala ya kumsabihi Mwenyezi Mungu na kumpelekea sifa Allah. Ukitoka pale uanze kusifu wa Amerika wasiojua kuoga hata janaba. Unaona ule John Cena aisee, wachana naye, akikupiga ngumi yule, yule jamaa, yule Mwamerika ana nguvu yule. Badala ya kumsifu Allah unakwenda kumsifu Mwamerika. Hivi ndio wanataka. Wrestling hii ni ya Freemason, kwa sababu wao wanasema any violence game is our game. Na pili, wanapenda sana uongo, na ile ni uongo. Upande wa wrestling, mwenyekiti wa Freemasonry hata sio Undertaker wala sio John Cena. Mwenyekiti upande wa wrestling ni jamaa mmoja amezaliwa jimbo la Texas kule Marekani, kipara, anayejulikana kama Stone Cold 316. Huyu ndiyo chairman upande wa wrestling, akifuatiwa na mheshimiwa John Cena ambaye nitakuonesha picha yake hapa akimpigia shetani salute kwa sababu yeye mwenyewe ni member. Watatu ni Undertaker. Undertaker maana yake Kiswahili ni mfanyikazi wa makaburini. That why hata akiletwa kwenye ile ring unaona taa zinazimwa, kunakuwa giza kabisa, alafu baadaye unakuja mapicha ma skeleton na vitu kama hivyo, ni kwa sababu linaendana na jina lake. Kwa hivyo unapokuwa wewe unatazama wrestling, kwanza unaangalia uongo unaendelea, huku unafurahia uongo ukiendelea, baadaye ule uongo wewe na wale wanaoact ule uongo, wewe unaanza kuwapelekea sifa, unaanza kusema lo, yule Batista akikutia ngumi mpaka chini. Unapata madhambi mirundo kwa mirundo. Na hivyo ndivyo Freemasonry ama Freemasons wanataka. Mwisho kabisa, ili tuelekee msikitini, mchezo wa wrestling ni wao pamoja na mchezo mwingine ambao unajulikana kwa jina la The Cartoons Network. Cartoons Waislamu na wazuia na mapema, msikubali watoto wenu kuangalia cartoon. Aidha zimeletwa kwa KTN ama kwa KBC, msiwaruhusu, munawaua na nyinyi hamjui. Mzungu sio mjinga, alipe bill. Wakati mimi na wenzangu tulikuwa tunataka kutoa dawa kwa KTN, tulikuwa tunataka kulipiwa na serikali ya Kuwait. Tulipoenda kuuliza bill, walituambia 45 minutes ni 970,000 45 minutes. Wale wa Kuwait wenyewe waliangusha macho chini wakasema, he, hatuwezi. Hiyo ni KTN. Citizen ni 1,200,000 dakika 45. KBC wakatulipisha wakati ule 380,000. Sasa wewe unadhani wanaoneshewa bure wale wazungu? Wanalipa. Mzungu analipa bili ya mwaka mzima kwa KTN, bili ya mwaka mzima kwa Citizen, bili ya mwaka mzima kwa runinga zote, halafu kusioneshwe kitu chochote cha maana, kuoneshwe cartoons, mabonzo ya kidundadunda. Wewe unaona mzungu ni mjinga, ajui anachokifanya? Unadhani mzungu yeye haelewi mpaka anapoteza hizi pesa bure? Anajua hana haja na nyinyi watu wazima, yeye haja yake ni kuua hii young generation. Target yao Freemason ni kufagia hawa young generation. Inshallah tukimaliza kuswali nitachukua dakika 5 ama 10 niwaeleze vile cartoons zinavyoharibu hawa na kuwamaliza na kuwa brainwash, alafu baadaye unamsomesha Qur'ani, mwisho ukimuonesha katuni hiyo imani yote unaiporomosha, lakini wewe huna habari. Anaweza kuambia mama, usinisumbue, mimi niko busy, na yeye ndio wa kwanza kuwa na hasira nyingi, ukimkosea ashakukunjia ngumi. Ni kwa sababu ya cartoons, na nitawaeleza vile zinavyowamaliza our young generation. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allahu, amma ba'd. Zidisha Ismaili, natumia nguvu nyingi kidogo. Nilikuwa nimefikia mahala pa kuzungumzia swala hatari zaidi la watoto kuruhusiwa na wazazi wao kutazama vipindi vichafu kama vile cartoons. Wewe utaona kwenye television ya kuwa ni bonzo lile linadunda dunda, na huwezi jua kama ni matusi. Kwa mtazamo wa kuangalia huwezi jua kama ni matusi, wewe utajua ile ni cartoon. Kwa hivyo ni bonzo tu, halina matatizo, halina madhara, na kijana wangu anaweza akaangalia. Lakini kwa mazo yako hayo ni vice versa, ni opposite na vile wao wenyewe walivyo program. Kivipi? Cartoons ni private parts za wanaume na wanawake. Kwa hivi huwezi ukaamini ama huwezi ukakubali ikilinganishwa kwa mtazamo wako na wangu, tunapoyaona yanadunda, hata haifanani kuwa ni private parts. Lakini kwa wasomi wa mambo ya Freemasonry wanajua ile ni private parts, na ni private parts kinamna gani. Kule Amerika zile cartoons huwa zinachorwa kwanza, kisha baadaye ndo zichezeshwe na mashini ya kompyuta. Kwanza wanavyozichora, wanachora uchi wa mwanamume safi kabisa, alafu wanatia rangi na vimasikio kidogo, alafu baadaye ndo inadundishwa na kompyuta, ndo wewe unaliona kama bonzo. So mtoto wako anapokaa na kutazama, kwanza akili inachongwa, inakuwa yeye naturally inapenda yale mabonzo, alafu kwa kutazama sana yale mabonzo na ni private parts za wazazi wake wawili, huyu mtoto imani inamponyoka, anakuwa hana imani. Unamsomesha Qur'ani, anajua Qur'ani kwa kuisoma herufi, anajua Qur'ani kwa kuchunga herufi, lakini imani ya kile alichokisoma pale hana, umekiua. Kwa hivyo lengo la hawa watu ni kufagia young generation, wasiwe na imani hawa, wainuke wakiwa katika hali ya nafsi zao ni mbovu. Wamesoma Qur'ani ndiyo, Lakini vitendo vyao vinawapeleka kwingine. Hivyo ndio mzungu na Church of Satan wanataka. Na ili uthibitishiwe ama kwa kuthibitisha mazungumzo haya, hebu wewe ndugu Muislamu, tafuta CD moja inaitwa The Arrivals of the Dajjal. CD hii The Arrivals of the Dajjal number 1 ndo iko na haya mambo yote na iko na hizi ushahidi wote, mpaka mijumba mikubwa iliyoko Dubai ambayo imejengwa na Freemasonry ama Church of Satan, na iko na alama za madevil worship huko juu, utajionea vizuri. Inaitwa The Arrivals of the Dajjal. Utajikutia mambo yote humu, na inshallah mwisho wa muhadhara tutatangaza namba zetu za simu ili uweze kuwasiliana na sisi. Ukizihitaji hizo CD uweze kuzipata ili uepuke ama uepushe mtoto wako. Ndio unaona maimamu anatuambia tuswali, tunasikia mawaidha akitolewa, Qur'ani inasoma tunasikia, lakini kwa nini hatuna imani na kile wanachokizungumza maimamu wetu? Kwa sababu tukitoka pale tukija huku nje dakika 10 tumemaliza pale, tukija huku nje masaa 3, muziki ibilisi ametutegea, ametuwahi. Mpira ibilisi ametutegea, ametukamata. Makatuni ibilisi ametutega, ameshatunasa. Kwa hivyo inakuwa ile kwenda pale dakika 5 yale maneno, masaa 3 utakayokaa nje yana nguvu zaidi kuliko zile dakika 5, ambapo ilitakiwa dakika 5 msikitini ziwe na nguvu zaidi za kukupeleka we mpaka kipindi kingine, na usifanye na kutizama maasia. Lakini kwa sababu huku nje tushawezwa tayari, ndio maana tumechukua hatua ya kuja nje tuwaeleze Waislamu. Mwisho taka nizungumzie kama mwalimu alivyosema birthday of church, japo makanisa mawili ili tupate kumaliza. Ndugu Waislamu, makanisa yamekuwa mengi duniani, na wewe Muislamu ukiamua kuchukua hatua ya kuacha Uislamu na ukatae kwenda msikitini kumwabudu Allah na uende kwenye dini nyingine kama vile ya Kikristo na nyingine, basi jijue na mapema unakwenda motoni. Kwa sababu hata wengi wanasema Yesu ndio ameanzisha kanisa hili, Yesu ndio kaanzisha kanisa lile, Yesu alianzisha kanisa lile, lakini siyo Yesu Isa, siyo yeye. Isa hahusiani hata na kanisa moja, isipokuwa makanisa haya yote tunajua waanzilishi, majina yao, walikotoka, mpaka siku wamefariki tunajua. Mahali tunaposikitika ni pale anaposingiziwa mtume wa Mwenyezi Mungu Isa kwamba yeye ndio mjenzi na mwanzilishi wa hayo majumba, hali ya kuwa waanzilishi wanajulikana. Nitaanza na kanisa moja ambalo linajulikana kama SDA Church. Nadhani kanisa hilo kuna baadhi pale wanaenda, wale waliokaa, wengine hawaendi. Kama huyu Mrethi maskini ya Mungu, nilisikia kama yeye si mfuasi wa hilo, lakini wale vidume wengine wale nadhani wanaenda. Linaitwa SDA, yani kanisa la Kisabato. Wengi wanasema ni Yesu ndio ameanzisha. Ukiwauliza wanakwambia Mungu ndio ameanzisha. Kumbe ni uongo, si Mungu wala siyo Yesu. Basi ni nani aliyeanzisha kanisa hili? Limeanzishwa katika zile nchi ambazo ni 52 zilizotengeneza United States of America. Kuna moja pale inajulikana kama Michigan. Mwaka wa 1840, 1840, ndio kulizuka mkulima mmoja kwenye hiyo Michigan ambaye jina lake alikuwa anaitwa Mr. William Miller. Mr. William Miller ndo alianzisha kanisa hili, na hakuwa akiliita SDA. Likianza ama akilianzisha alikuwa analiita